Ngena Kirori, NTV.
Mtazamaji, mkewe mhubiri tata Paul Mackenzie ameachiliwa na mahakama ya Shanzu kwa dhamana. Rhoda Mumbua amepewa dhamana ya shilingi 100,000 baada ya mahakama kubaini kwamba hajahusishwa na uchunguzi unaoendelea kuhusu maafa ya watu 337 kule Shakahola. Kevin Mutai pia anatuarifu kwamba Mackenzie na washukiwa wenza watasalia rumande baada ya upande wa mashtaka kupewa siku 60 zaidi.
Washukiwa 29 walifika mahakamani Shanzu, watatu kati yao wakiwa wamedhoofika kiasi cha kulemewa kutembea hadi kizimbani. Na hapa hakimu Yusuf Shikanda alipokuwa akitoa uamuzi wake kuhusu ombi la upande wa mashtaka la kutaka washukiwa hao wazuiliwe kwa miezi miwili zaidi, alitaja kuwa ofisi ya mwendesha mashtaka ya umma DPP haina ushahidi wowote dhidi ya mkewe Paul Mackenzie, Rhoda Mumbua, kuhusu maafa ya halaiki Shakahola.
Ilidaiwa tu kwamba inaaminika kwamba alikuwa anaishi na Bwana Mackenzie huko Shakahola. Haijadaiwa kwamba alijihusisha na chochote ambacho kinahusiana na kesi hii. Na iwapo dhambi yake tu ni kwamba ni mke wa Mackenzie, basi kuendelea kumzuia itakuwa si haki.
Mumbua aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 akiamrishwa kujiwasilisha mbele ya maafisa wa upelelezi huko Malindi kila anapotakikana. Wakati huo huo, upande wa mashtaka uliongezewa siku zaidi kumzuilia Mackenzie na washukiwa wengine 16.
Na upande wa mashtaka wameongezwa siku 60 za ziada ambazo zitaanza kuhesabiwa tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka huu. Ina maana kwamba siku ambazo zimebaki ni 30 pekee.
Mackenzie alielezea mahakama kwamba hakuhusika na yaliyojiri Shakahola, akisema alisingiziwa na mhubiri mwenza aliyekosana naye.
Na katika hati hiyo alidai kwamba yeye ndiye mlalamishi kuhusiana na uchunguzi ambao unaendelea. Na alieleza kwamba aliwasilisha ripoti kwenye kituo cha polisi cha Langobaya tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka jana.
Mahakama ilielezewa kwamba kuna hofu ya kwamba baadhi ya washukiwa wana ushawishi mkubwa na iwapo wataachiliwa kwa dhamana basi huenda wakatatiza uchunguzi unaoendelea. Watazuiliwa katika magereza ya Malindi na Kilifi katika kaunti ya Kilifi na hata Shimo la Tewa kaunti ya Mombasa. Kati ya washukiwa hao 28, 11 watazuiliwa kwa siku 3 pekee. Mbali na hayo, awamu ya 4 ya ufukuzi wa miili ya wafu inatarajiwa kuanza siku ya Jumatano, idadi kamili ya wafu ikisalia 337. Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Mombasa.